Simba tunapitia kipindi kigumu kwa matukio ya back to back. Kuna matukio ya kufungwa na Yanga, tukio la kuachwa na kocha wetu kuondoka Fadlu, na inaweza ukajiuliza kwa nini kaondoka, kwa sababu kocha alikuwa na malengo na timu na alisema kabisa ana mpango wa kuondoka, ana malengo kuifikisha Simba mbali zaidi. Pia alitaka kuitengeneza Simba iwe timu ya kipekee inayocheza mpira mzuri wa kuvutia. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Fadlu kaondoka wakati alishakataa ofa kubwa zaidi ya hii ofa iliyotangaziwa? Unaweza ukajaji kweli kwa nini aondoke. Pia ukichunguza sana unaweza kugundua ndani ya uongozi wa Simba labda kuna vitu vinaendelea, au ndani ya uongozi wa Simba kuna vitu haviko sawa, na ndio maana hata baadhi ya vitu vinatokea matukio ya kujirudia mara kwa mara, kama hivyo kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Kwa hiyo yote hiyo ni sababu. Lakini all is well, ukiangalia klabu yetu Simba msimu huu, kwa kuwa kocha alikabidhiwa dhamana kusajili wachezaji, Simba imesajili wachezaji wazuri tena wenye quality kubwa. Inawezekana akacheza chini ya kiwango kwao wenyewe na kuridhika kwao, na mimi ndio maana mara nyingi napenda kuwakumbusha wachezaji kwamba timu wanaochezea ni Simba. Simba ni timu ambayo inafight makombe tofauti na timu nyingine. Ujue kuna timu ukicheza labda tunapoongelea Singida, labda tunapoongelea labda hizo timu nyingine labda kama hiyo Dodoma Jiji. Hao Dodoma Jiji focus yao, target yao kubwa wanaongea tu ubingwa, lakini ukiangalia kwenye uhalisia uweze Dodoma Jiji akasema haja kucompete kugombania ubingwa. Kwa hiyo ukichezea timu zile nini tempo inakuwa chini, mchezaji anakuwa kidogo tempo chini, tofauti kucheza hivi vilabu viwili Simba na Yanga. Simba na Yanga ni timu zenye malengo ambazo zinahitaji ichukue ubingwa, icheze vizuri klabu bingwa na ifurahishe mashabiki, umfunge mtani. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanapaswa kujua kwamba timu wanaochezea ni Simba Sport Club, timu ambayo ina mafans na mashabiki wengi, timu ambayo ina hisia, ina mashabiki ambao wanaifuatilia timu yao na wana mapenzi na timu yao, na timu ambayo inaitaka ubingwa.
Mandala, nataka nijue kwanza, mpaka hapa wewe ulivyo, Simba yako unaitazama katika picha gani katika msimu huu? Ikiwa kocha Fadlu Davids mlikuwa mmemwamini mahali ambapo alikowatoa na kuwafikisha mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ilikuwa ni mfupa mgumu kwa upande wenu. Pengine katika hili ambalo linaloendelea sasa hivi ndani ya Simba, unapata picha gani? Unaona ni Simba ya aina gani? Itakuwa ni Simba ya namna gani?
Simba kwanza, all in all, Simba imesajili vizuri. Yaani ukiangalia Simba msimu uliopita ilikuwepo ina nini, tunaweza tukasema tukopo tunatengeneza timu, tunatafuta organization ya kikosi chetu. Ukiangalia timu imepata muunganiko mapema na ikaanza kucheza vizuri muda mrefu. Kuna baadhi ya wachezaji wameachwa, japo wengine hakupaswa kuachwa. Pia kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa wazuri zaidi. Kwa sababu hapo unamuongelea Soa ni striker mzuri. Unamwongelea Selemani Mwalimu ni striker pia mzuri. Ibrahim Morris mchezaji mzuri, yule beki yule kutoka South Africa Deluk Rushan beki mzuri. Unamuongelea katikati hapa kuna Nabii Kamara pia beki mzuri. Kwa hiyo Simba imesajili wachezaji wazuri. Hapa sasa ni muda rasmi uongozi kuonyesha uongozi upo vipi. Kwa sababu hizi klabu vitu sio vijua, ukitoa wachezaji tu kuwa wazuri au quality ya wachezaji, pia lazima uongozi uwe smart kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa sababu vitu vyote vinashirikiana, kuwa na wachezaji wazuri pia kuwa na viongozi smart. Na naamini Simba si kufanya vibaya, tufanye vibaya kutokana na kikosi, no, kutokana na usmart ya uongozi. Yani uongozi wetu unaonyesha wazi hauko smart, yani sio ule uongozi ambao umenyooka kutengeneza matukio ya kutafuta ushindi au kutengeneza matukio kutafuta tunapambania ubingwa. Umeona? Kwa ndio maana unapenda kunyoshia vidole uongozi huo, unatengeneza ile combination ya kutafuta kupambana, tunatafuta ubingwa. Magoli sasa hivi ndio upo upande wa bodi ya wakurugenzi, si ndio? Ni mzoefu, ni mtu mkubwa na anayejua Simba na anajua Simba inahitaji nini. Kwa hiyo yeye ni muda rasmi sasa hivi kuonyesha makucha yake ili aache alama ndani ya Simba kwamba huyu Magoli alifanya hiki, kama tulivyomuimba sasa hivi Hanspop. Kipindi kwa Hanspop ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ni muda wake rasmi sasa hivi Magoli kuacha alama kwamba kipindi Magoli kaongoza Simba, Simba ilifanya hivi na hivi na hivi, iwe historia. Sio sifa nzuri kiongozi kuongelewa vibaya na mashabiki wa timu unaongoza. Yaani sifa hii nzuri kwamba toka uje wewe hatujachukua ubingwa, toka uje wewe kwa sababu shabiki ana haki ya kuhoji kuhusu swala la ubingwa. Kwa sababu inawezekana wewe utaonekana kiongozi wa aina gani kwamba timu ikifeli usilaumiwe. Kazi yako ni nini? Kwa sababu ukisema eti timu haijashinda unaniuliza mimi kwa nini mimi nacheza? Sasa wewe kazi yako ni nini? Mpaka unakuwa kiongozi, mpaka unagombania. Kwa hiyo kwa matokeo yote ya klabu kiongozi anahusika 100%. Timu ikiwa imepata matokeo mazuri kiongozi anahusika.
Timu ikipata matokeo mabaya kiongozi anahusika kwa sababu wewe ndio msimamizi mkuu. Si ndio? Kwa hiyo leo hii timu ikifanya vibaya, kiongozi hutakiwi kukupa lawama. Watu wanaokulaumu wana haki ya kukulaumu kwa sababu wewe ndio kiongozi. Inamaanisha bila wewe kufanya vitu, ungeweka vitu viende sawa, timu ingepata matokeo. Kwa sababu kiongozi anatoa amri ya kusajili wachezaji. Kwa hiyo timu ikifanya vibaya, ukisema sio mimi wachezaji wabovu, swali litaulizwa kaleta nani wachezaji? Nani anapendekeza waje? Si wewe kiongozi. Kwa hiyo kiongozi unasema kukwepa. Ndio maana msima goli hasimame aonyeshe makucha yake, hauonyeshe magoli wake. Hili hata kesho na kesho kutwa ipo Simba, wana Simba tumkumbuke kama alama, kama tunavyomkumbuka Hans Poppe. Maana ukimsikia kila mwana Simba anakuambia marehemu Hans Poppe alikuwa hivi, marehemu alikuwa hataki masiara. Si kwa hiyo vile vitu watakuwa wajifunze hawa viongozi wetu wa sasa hivi ili kuacha alama katika hivi vilabu vyetu, kwamba unapoondoka watu wakuzungumze kwa mazuri. Sio unaondoka kiongozi, uongozi wako hujawahi kuchukua kombe lolote, umefungwa na Yanga mara 6. Hiyo sio kumbukumbu nzuri kwa kiongozi. Shabiki hawezi kukusifia kwa staili hiyo. Shabiki hawezi kuongelea kwa mazuri kwa staili hiyo. Haiwezekani ufungwe na Yanga mara 6 afu mimi nikusifie. Haiwezekani tukose ubingwa misimu minne afu mimi nikae naweza kukusifia. Kwa hiyo mtu anapomlaumu kiongozi umuelewe analaumu kwa sababu gani. Si ndio? Yeah.
Lakini namna unavyotazama Simba, ili ile furaha irudi ya wana Simba, unadhani nini ambacho kifanyike? Kiongozi gani anatakiwa aondoke ama warekebishe sehemu gani ambapo unaona amani inaweza ikarudi tena wana Simba mkawa na furaha tena?
Hatuwezi kumnyoshea kidole moja kwa moja kiongozi. Ila ndio watu tunapenda kuwakumbusha viongozi, hii ni Simba, timu yenye hisia na lazima akubali lawama. Kiongozi hatuwezi kuonyesha kidole, lakini nadhani wanaona sehemu gani inalega, wao wapo ndani ya uongozi, wanajua sehemu gani inalega, shida iko wapi. Kama mmesajili wachezaji wazuri, timu icheze vizuri, shida iko wapi? Kama mmesajili vizuri, labda kuondoka kwa kocha pia ikawa sababu. Inawezekana ukasema uwepo wake kocha, timu iko inacheza ieleweki, haina mifumo. Umeelewa? Hasa ametuletea kocha, kocha kaondoka. Tufanye kaondoka. Mtamleta kocha design gani kuifanya Simba ili itengenezwe? Je, tumwamini Ahmed Morocco? Nani Mohamed Morocco? Ndio anavyoitwa?
Anaitwa Hemed Morocco.
Hemed Morocco tumwamini? Je, tumwamini? Na moja kwa moja mimi napenda kumshauri Hemed Morocco. Tunajua kapewa mechi kadhaa, sio kocha mkuu. Yaani kapewa kocha mkuu kwa muda. Si ndio? Lakini siri naompa Hemed Morocco, kama atafanya vizuri katika hizi mechi alizopewa, hizi timu ni rahisi sana kumwamini mtu. Kwa sababu sisi hatumwangalii mtu usoni. Sisi tunaangalia matokeo tunayoyapata na timu yetu. Hemed Morocco leo akituvusha tukaenda hatua inayofuata, ligi kuu tunashinda game. Akipewa muda akivusha tena tukaenda kucheza finali au nusu finali, kuna mtu atamkataa hapa Hemed Morocco?
Hawezi kukataa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza na sehemu ya kujua kwamba hii Simba ni ngoja nionyeshe jitihada zangu. Utofauti wa hivi vilabu na utofauti wa timu ya taifa upo. Timu ya taifa mimi nakwambia tu ukweli, labda msiojua. Mshabiki wa mpira Tanzania, awe wa Simba au wa Yanga, ikifungwa timu ya taifa, hai ikifungwa timu yake, anapata maumivu timu yake ikifungwa kuliko timu ya taifa. Yaani ukweli usiofichika. Japo kuna muda tunafanya influencers sijui timu ya taifa sijui na nini, ukweli uliokuwepo, mtu hawezi kwenda kufanya hamasa kwenye timu ya taifa bila ushawishi, lakini klabu yake anaenda anatumia nauli zake, ananunua mpaka jezi. Hii ni klabu yake. Kwa hiyo Morocco ajue wazi kwamba anakuja kufundisha timu ambayo watu wana mapenzi na timu yao. Hii sio timu ya taifa, hii ni Simba. Morocco lazima ajue kwamba anakuja kufundisha klabu ambayo wamekosa ubingwa misimu mingapi? Minne. Anakuja kufundisha timu ambaye ishafungwa na Yanga mara ngapi? Mara 6. Kwa lazima ajue focus, aonyeshe juhudi zake, aonyeshe uwezo wake mpaka mwisho. Na muahidi kama ataonyesha msimamo na kufundisha vizuri na timu ikipata matokeo, hii ndio sehemu rasmi ya kuaminiwa na wanasimba. Hii ndio sehemu rasmi ya kuaminiwa na wanasimba. Tena mechi hii tena alizopewa hii, inawezekana tena ikawa kumharibia hata timu ya taifa asiaminike.
Bwana, ikaonekana ni mbovu zaidi kama jana.
Wewe unaelewa na sijua hizi timu. Hizi timu zinakutengeneza na zinakubomoa. Hizi timu zina mtindo wa kukutengeneza, kumtengeneza mtu na kumbomoa mtu. Hizi timu ndo zilivyo.
Lakini Mandala, nataka nijue mpaka Simba anafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ulikuwa ni uwezo wa kocha Fadlu Davids au ulikuwa ni uwezo wa wachezaji au Simba ilipita tu kwa bahati ya Mungu?
Simba bana anacheza fainali, kwanza ni umoja na mshikamano wa Simba Sport Club kwa ujumla. Kwa sababu kama hujui CAF au michuano ya CAF Hauwezi ukafanya vizuri ukitegemea tu quality ya uwanjani ya wachezaji. Hauwezi ukafanya vizuri ukategemea tu quality ya kocha. Kama hujui hizo national si wapi, hawafanyi hivyo. Ni juhudi za wachezaji, juhudi za kocha na juhudi ya uongozi. Mechi zinachezwa zile shehe. Zile mechi watu wanahangaika, zile mechi za kimataifa. Mechi zina propaganda, mechi zina fitina. Umeona fitina Simba kaletoa, tumehamishwa uwanja. Uwanja mzima kitu tumehamishwa, tumepelekwa Zanzibar. Ndio hizi mechi zinavyotaka. Kwa hiyo wanaofanya vile sio wachezaji, kumbuka. Kwa pale wa viongozi wa nani wale wa Berkane walichokifanya wao wame play part yao kuleta fitina kwamba Simba tukaenda kucheza nao kwa Mkapa hatutoki. Kwa wakaonyesha juhudi zao, tunapataje ubingwa? Lazima tulete fitina, tumhamishe, tumpeleke wapi? Kwa washafanya fitina, wamemaliza viongozi, wakawachia sasa wachezaji na kocha, fanyeni kazi yenu. Ndio klabu bingwa shirikisho, ndio michuano iko hivyo. Na miaka yote sisi tunafeli, hayo mambo hatuna. Na ndio kitu pekee Yanga tumewashinda katika michuano ya kimataifa. Hizo propaganda Yanga hazijui, hizo njia Yanga hazijui. Simba anazijua, na ndio maana ukimkuta shabiki wa Yanga mwenye akili timamu, game ya Yanga iliyotolewa pale kwa Mkapa, wanakwambia angekuwepo Simba asingetoka hii mechi. Wanajua kwamba viongozi wa Simba kwenye upande wa klabu bingwa kimataifa wanajua pite wapi ingie wapi. Blaza, hii mechi Simba kama tunacheza finali, kuna game ambayo anatoka. Ile game ya kutoka nusu kwenda finali, Simba alikuwa anatoka.
Ilifanyika kitu pale.
Mimi nakwambia tungetegemea uwanjani kwenye pitch peke yake Simba singeenda ile. Propaganda sasa zinatengenezwa za mpira kimataifa, international propaganda.
Haikuwa miguu ile, kuna kitu.
Nimekwambiaje? Mpira wa kafu au klabu bingwa wa shirikisho, ukitegemea pitch peke yake hauendi popote. Neshi unategemea pitch tu. Nikakupa na mfano Berkane, umewaona?
Wape mfano kwanza bwana.
Mfano Berkane walivyokuja hapa, walijua kabisa tukienda kucheza na Simba pale kwa Mkapa, Simba anachukua ubingwa. Walijua kabisa Simba kwa Mkapa pale tutoki. Viongozi wakafanya jitihada zao, sio wachezaji wala sio kocha. Viongozi wakaleta fitina zao, wakaleta propaganda zao kwamba uwanja mbovu tuhamishwe. Yaani Berkane wakaanza kupata taarifa kama tunaenda kucheza Zanzibar kabla ya Simba. Tayari washatengeneza propaganda. Kwa hiyo viongozi wali play part yao. Simba kwenda kucheza wapi? Kwa hiyo viongozi walivyomaliza tu play part yao, wamemwambia tu benchi la ufundi na wachezaji, jamani, tushanyonyoa manyoya, shughuli hamna, kamalizeni uwanjani. Kwa hiyo wangekubali Berkane kwenda kucheza kwa Mkapa. Na haya mataifa ya Kiarabu washaambiwa, kwa sababu Simba Afrika inaogopeka hapa kwa Mkapa. Washaambiwa ile Simba ukiona uone mbevu vile vile. Kwa Mkapa ile Simba uifungi. Kwa hiyo hizo ndio propaganda nazoongelea mimi kwamba viongozi wana play part yao. Hata Simba hizo hatua sisi tunazijua sasa hivi. Viongozi wanajua na play part yao gani. Kama unakumbuka Simba, basi nikuweke wazi wewe.
Tuambie.
Ile mechi tunacheza Zanzibar, kama uliangalia vizuri mpira, lile goli tulilofungwa sisi lile. Refa anaenda kulenga kwenye VAR kwa analikataa lile. Anainuka kama sana mbeka pale kati. Ule ndio ukubwa sasa. Hizo ndio mbinu za technique. Ndio Simba ambazo anazifanya, ndio mataifa matimu makubwa Afrika anazozifanya, kwamba technician za football sio uwanjani tu, sio kwenye pitch, watakuwa utembee upite huku upite huku. Mo kashaambiwa na mabwenyenye wenzake, huku atakuwa ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi. Ukitegemea wachezaji wenye quality peke yake hauendi popote.
Kwa hiyo Mandala, unataka kumaanisha kwamba wachezaji bora wale wenye quality hawana umuhimu sana katika mechi za kimataifa, ila tu ni
Sijakwambia kwamba hawana umuhimu. Nimekwambiaje ni muunganiko wa wachezaji, kocha na viongozi.
alafu na
Kuplay part zao, yani maana yake na viongozi. Kwa hiyo quality ya wachezaji, quality ya kocha na quality ya uongozi ndio inafanikisha ucheze mbali. Ndio maana misimu yote sisi tunatolewaga robo finali mpaka tukatomoka robo, tulikopo hatuna ile quality ya uongozi hapa robo, yaani ule mzigo tunaoshindwa. Simba inakuta inacheza vizuri, lakini hapa tunakwama, tunapita. Kwa hiyo tunashinda zile technique za kuvuka hapa kutoka robo kwenda nusu, kwa tunashindwa kuvuka.
sasa nataka uniambie
Mechi ya Mamelodi kama unaikumbuka ile. Ile mechi unaikumbuka ile? Simba kwa tunapita ile. Lakini kutokana na ile technique tukopo hatuna, tukashindwa pale. Unakumbuka mchezaji Muga alipoka kadi nyekundu? Kina Mkudu amesimama, tunashinda kumwata kirefa. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama vile, lakini sasa hivi Simba akifanywa foul anagoma wacheze, wamekaa hivi. Kaangalie VAR. Kaangalie VAR, ndio maana nakwambiaje? Ile game ya Zanzibar ile goli. Refa anataka likatae. Kainuka mtu kule kwenye benchi, yeka pale hilo goli. Mechi inaenda kucheza South Africa, wewe umeiona wewe au hujaiona mechi ya South?
We kawaida kawaida ile goli ingekataliwa South. Maisha kawaida unayojua wewe ya zamani. Angekuwa Yanga angepita bana. Kwa akili yako angekuwa Yanga ile mchuano asingepita. Mimi sitakwambia kwani Yanga hajazulumua goli na Mamelodi?
Kazi ndio.
Si goli ile.
Baadaye ingekubaliwa kwamba lilikuwa goli.
Yanga alikuwa si kama ndio hii unaeleza sasa, si kwa South ile.
Kwa sababu.
Yanga sasa hajapiga chuma.
Piga.
Refa akasemaje? No goal. Haya. Hiyo wewe kwamba Yanga asingepita, lakini muone Simba. Simba hajafungwa goli South Africa. Refa kwenda kwenye chumba kurudi akasemaje? Sio goli. Penalty inakataliwa, sio penalty. Ukubwa. Hiyo tunasema Evoid of Africa League.
Mandala, niambie, unaiona wapi Simba msimu huu? Robo inaenda kwa sababu ina mbinu za kutumia nje ya uwanja.
Simba tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika, sio robo inaenda.
Msimu huu.
Simba inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Hebu rudia tena bwana Mandala, unasema?
Simba inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Simba zinakuwa hizo.
Msimu gani kwanza?
Huu.
Huu upi?
Si tunaocheza huu ambao tushaanza kucheza raundi ya kwanza.
Huu wa 2025 26.
Huu hapa huu. Simba anakuwa bingwa wa Afrika.
Kabingwa.
Simba, mimi sitakwambia Simba ziko mbili. Linapokuja swala la kimataifa yule Mo anabadilika. Yule Mo anabadilika, anakuwa bwenyenye. Linapokuja swala la kimataifa, yule anakuwa sio Mo. Anakuwa mkali. Ndio maana Mo kimpa mic. Engineer anasemaga nani, GSM anasemaga Yanga bingwa. Mo kimpa mic akwambia Simba bingwa. Anachokwambia target yangu na kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kimo sasa hivi hayupo, kawaachia wengine.
Hayupo hapo, wewe Mo kwenye michoro hayupo. Yaani hata kama Simba iache hivi. Inapokuja kwa swala la klabu bingwa ndio sehemu yake, section yake. Yaani ndio section ya Mo sasa. Yaani ukitaka kumuona Mo Nux kipindi hiki sasa cha klabu bingwa. Hapa ndio Mo utamuona sasa. Huko kote si ligi mtamuonea, mtamfunga na Yanga. Kwa ndio maana kuthibitishia klabu bingwa, yani Yanga sija kajisumu. Hiki kitu wakijua na Yanga. Yanga wasijaribu akajisumu klabu bingwa akakutana na Simba. Mama yangu ameisha.
Unasema?
Yaani kikitu huku muona kwenye ligi huku. Sijui tunakutana si FA, si shirikisho. Huku Yanga atatufunga hata mara 7. Wasijisumu. Yanga wasisubutu kukutana na Simba klabu bingwa kwa hatua yoyote.
Bwana.
Nakwambia mimi hiki kitu.
Maneno
Nisikilize, narudia. Ligi 10 sikatai. Yanga atatufunga hata mara 20 hatumwezi. Huku ligi kuu hata mara 100 hatumwezi. Kule anakuwa Mo. Kule klabu bingwa sio akina Mangungu wote wanakaa pembeni. Kule anakaa mwenyewe Mo.
Mondo anaingia uwanjani anafanya.
Aki uwanjani ila ndio mwenyewe mwenye sekta yake sasa kule. Klabu bingwa Yanga wakija wasisubutu. Narudia.
Msimu uliopita Musa hakuwepo, alikuwepo mwenyewe.
Nimekwambia hivi, klabu bingwa, kwani sisi tumecheza klabu bingwa na Yanga msimu uliopita?
Alichaka bingwa yeye. Wewe umesema Mo akiwepo, Mo kama Mo.
Nilikwambia hivi, Mo ndani ya Simba ukimwangalia ukimpa mic, akwambii Simba bingwa, ila anakuambia tunaenda kuchukua bingwa nini wa Afrika. Section yake ni klabu bingwa Mo. Unanielewa sasa hapo? Kwa hiyo Yanga kuligi kuu tatu kucheza nao mara 100 atatufunga sisi. Na kweli mimi sikatai. Ila wasisubutu. Yaani Yanga wasija kajichanganya tupangwe kundi moja. Tunafunga nje ndani.
Yanga hao.
Wasijisubutu Yanga wakapangwa na Simba kundi moja klabu bingwa. Linapokuja swala klabu bingwa Simba inabadilika inakuwa Bayern Munich. Simba inabadilika. Kuanzia mashabiki tunabadilika tunakuwa Bayern, wachezaji Bayern, kocha Bayern, viongozi Bayern, Mo anakuwa Bayern. Wasisubutu.
Klabu bingwa hiyo.
Yaani Yanga wasisubutu, waombe wakitaka waathirike Yanga wasubutu kutana Simba kundi.
Kwa hiyo umesema msimu huu tutarajie Simba kuiona fainali klabu bingwa.
Kuchukua ubingwa sio fainali tu. Ubingwa kwa sababu kila nikiangalia Simba ilivyo kwa usajili waliofanya haina utofauti na vilabu vikubwa kusajili kwao. Quality ya wachezaji wa Simba.
Usajili uliofanyika kwa Simba na Yanga, Simba amewapita mbali sana Yanga.
No, ndio, yani quality ya wachezaji wa Simba ukichukua quality one by one, yani ufanye compare.
Na Yanga.
Yani uchukue wachezaji wa Yanga na wa Simba ufanye compare au competition. Hapo sasa utaalamu unatumika hapo. Ufanye competition baina ya wachezaji wa Simba na wa Yanga, uweke chungu kimoja, unapata very different quality. Kwa nini? Yanga amesajili wachezaji wa daraja la kawaida. Hata ukiangalia wachezaji wa Yanga walipotoka, timu zao kwenye renki ya kafu timu zipo daraja ya kawaida. Lakini wachezaji wa Simba ukiwagusa mmoja mmoja, mfano kama yule nani yule Deruku, timu aliyotoka Mamelodi timu namba 2 Afrika.
Selemani Mwalimu angalia timu aliotoka Wydad. Umeelewa vizuri sasa? Kwa hiyo Simba ina wachezaji wenye quality. Yanga msimu mchezaji aliyosajiliwa mwenye quality kutoka timu kubwa ni mmoja, Zimbwe Junior JR, ndio katoka timu namba 5 Afrika Simba. Kuna mwingine kutoka timu namba 5 6 pale Yanga nani? Nitajie Doumbia, hata timu namba 7 hayupo. Sijui nani hayupo. Ndio maana ukiangalia hata kwenye game ya dabi ya Simba na Yanga, Yanga si katufunga kwa ujanja ujanja, Yanga hajatufunga sisi uwanjani, technician of football. Sisi tumwaziri uwanjani, sisi tulikuwepo. Sisi tumekosa nafasi nyingi, uzembe tu wachezaji. Na ndio maana mimi nasema muda wote, kauli yangu kubwa mbiu, nasema wachezaji wa Simba watakao wajitume. Ile game sisi tumefungwa kwa uzembe wa wachezaji kuto kujifunga kwenye box na luka luka tu. Unaelewa vizuri? Ila angeamua kupambana kina Kibu, Selemani Mwalimu angeamua uwanjani acheze. Kocha angefanya sabu kwa wakati. Game Yanga ngo anakufa 5.
Wewe umesema waliosajiliwa ni watu wa kwenye vilabu vikubwa sana duniani. Walishindwa nini kufanya maamuzi pale?
Ndio maana nikakwambiaje, kuwa mchezaji bora kitu kingine, kuamua kuiamua mechi pia swala lingine. Umeelewa vizuri? Wachezaji wanaweza kaamua wakacheza kwa kurelax tu, lakini hawajaamua kutoa uwezo wao.
Nakuambia kwamba hii ni dabi.
Ndio maana nimekwambiaje, ndio maana mimi nawasihi wachezaji wa Simba na quality kubwa, wakiamua kutoa viwango vyao, akai mtu hapa. Akai, mimi nakwambia Selemani Mwalimu amue anacheza mpira, akai mtu hapa. Nani yule Mkwala amue mimi nitoe nionyeshe ukwala wangu, akai mtu hapa.
Hii mara ngapi nakutana na Yanga mkoa akiwemo?
Morris Ibrahim aseme nitoe kiwango changu nikionyeshe hivi, hapa akai mtu. Waamue wale watoe viwango vyao wote, kila mtu aonyeshe makucha yake waonyeshe hivi.
Kwa hiyo maamuzi yao yanatokea pale kwenye mechi ya klabu bingwa tu, ila mechi zingine hawafanyi.
Hapa akai mtu. Nimewasihi wachezaji wa Simba waamue mechi kwa sababu wao timu wanachezea ni kubwa. Simba tuna wachezaji wenye quality na kuhakikishia hata game ya kesho wasijichanganye, wasije tunakutana nao. Chinja.
Bwana wewe. Nataka tuongelee kuhusiana na kesho mnaenda ligi kuu NBC, mnakutana na Fountain Gate. Msimu uliopita mlikutana nao pia mkaanza nao. Walikuwa pungufu msimu uliopita na msimu huu wako pungufu. Hii imekaaje Mandala? Ni kama imekuwa mjadala mtandaoni sasa hivi. Kwa nini Simba anakutana na Fountain Gate ikiwa pungufu?
Kwani sisi tumwambiwa asisajili au asinani? Sisi muda ulitolewa kwa timu zote. Muda kujiandaa ulitolewa. Muda pre-season ulijitolea. Sasa hilo kosa la Simba wala kwa wenyewe. Sisi tunaangalia ratiba. Au sio? Kwa hiyo unapotaka uniambie Simba anashinda tu kwa timu ambayo ipo pungufu.
Wanasema kwamba Simba inashinda kwa timu ambayo ni mbovu.
Hamna. Kwani ligi kuu msimu uliopita sisi tumeshinda mechi ngapi? Yanga kachukua ubingwa kwa nini? Si kwa ajili ya mechi yetu sisi wenyewe tumefeli.
Lakini walivyokamilika mliweza kuwafunga au Fountain Gate?
Nani? Ngoja uone sisi kesho tunampiga afu ligi inaendelea msimu huu.
Sasa ndio hawajakamilika kesho.
Utaona sisi tunapokuja kuwapiga msimu huu.
Baadaye nikushukuru sana.
Nashukuru.